Wageni, wenyeji, mara ya kwanza kufika, mara ya pili, mara ya tatu na kadhalika, wote tunawakaribisha nyumbani mwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Lakini pia juu ya binti yetu ambaye ametokea Temeke, na yeye alikuwa anamshuhudia Mungu hapa, lakini kwa kweli ameimba vizuri sana. Haleluya.
Amen.
Nafikiri mwalimu wa uimbaji yupo hapa, anasikiliza sauti, yeye ataijua hiyo sauti ya ngapi. Haleluya.
Amen.
Sisi wengine tunajua kusikiliza na kuimba, tunajua hata unaimba sauti ya ngapi. Kiwaambia hiyo ya 8 ya 9 sijui. Sasa Kwa hiyo binti yetu ni mwimbaji mzuri sana.
Amen.
Kwa hiyo mwalimu hapa sasa ujisogeze sogeze na yeye binti ajisogeze ili sasa muendeleze gurudumu la uimbaji liende vizuri.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lakini lingine nilipata taarifa, pamoja na kwamba sio rasmi sana, lakini kwa sababu ya kuweka mambo yote yakae sawa, basi tutajua namna ya kuliweka sawa. Haleluya. Kijana wetu ambaye anaendesha shughuli za uimbaji na mambo ya vyombo, yeye alipokuwa ametoka kabla hajaja hapa, alikuwa ameona maono huko alipotokea. Haleluya.
Amen.
Sasa alipokuja hapa tulimpokea, lakini kumbe tumempokea pia alikuwa na maono yake, anataka pia tuyapokee. Haleluya. Sasa kama kanisa tutakaa naye ili tuweze kuyaweka haya maono vizuri. Maana shida sio kuota unakaa kwenye nyumba nzuri, shida ni kuleta reality. Haleluya. Waweza ukaomba sana hapo ukaota mambo yakwenda vizuri, ukaamka asubuhi na furaha, yaani nimeota. Sasa unajua kuna kazi namba 2, kuleta hiyo reality itokee. Umeota sawa, unaendesha gari, unafikiri imekwisha. Yaani kuleta hiyo reality yenyewe. Haleluya. Kwa hiyo huyu ameona maono, sasa kuyapeleka kwenye reality natakiwa watu waingie kazini. Amen. Kwa hiyo tutajua ameona maono kwa nani na yupi. Je, mweusi, mweupe, mrefu, mfupi? Najua hapo hapo. Haleluya.
Amen.
Awe mweupe awe mweusi, huyo ni wa kwake yeye. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sianze kusema oh, mbona mweusi na yeye mweusi. Sasa wewe inakuhusu nini? Kwani wewe ndio unakwenda kuoa? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tutajua sasa, tutaweka mambo sawa sawa, halafu sasa tutawatengeneza sasa vizuri, ili sasa wanapoelekea isiwe ikawa kurupushani tena. Haleluya.
Amen.
Na uzuri watu waliofunga ndoa hapa wapo, hata na mimi mchungaji nilifunga kabisa. Haleluya.
Amen.
Sio kama ukaona sina pete ukafikiri nikaopoteza. Ndio maana mama akabaki nazo. Sisi wakina baba kidogo mambo ni mengi. Haleluya. Mambo mengi kweli kweli. Sio kwamba natoa labda ili watu wasinijue. Haleluya. Hapana. Mambo mengi. Sababu ya kwanza ilikuwa inanibana. Kwa hiyo nikaambia mimi naona itanikata kidole bure tu hapa. Kwa sababu ya kuambia watu nimeoa. Mungu ameshajua inatosha. Nikatoa. Haleluya. Kwa hiyo tutamshauri, tutakaa naye. Kwanza huyu kijana alipotoka ana vita kubwa sana. Siku anakanyaga hapa, mapambano yalianza usiku. Haleluya.
Amen.
Lakini nikasema kwa sababu hakuja kwa akili zake wala hakumfuata mtu, ni Mungu alikusudia afike, basi Mungu huyo huyo ndo atakayeshughulika naye.
Amina.
Biblia inasema vita sio ya kwenu, bali vita ni ya nini? Ni ya kwangu. Maana Mungu anatoa ule mzigo, sio wa kwenu huo, msihangaike nao, hamtauweza, ni ya kwangu mimi. Kwa hiyo mwalimu wetu sisi tuko pamoja, tutakaa vizuri, tuongee vizuri, tuyaweke vizuri, ili sasa kama ni kutangaza, kama ni nini, tutajua sasa. Lakini jambo lilikuwa limeshakaa wazi, kwa sababu hili jambo ni la nuru. Kikubwa tu kwamba kama kanisa tunasisitiza, kama umetoka na maono, basi jitahidi sana kuyafanya hayo maono yaende sawa sawa.
Amen.
Usianze tena kuleta kashishi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kutoka pale, unajua tena watu wanapiga na simu, halo, yani huku mambo bam bam. Kwa hiyo sasa hapa muda wote wewe unaweza ukaja ukapika hapa na kupakua, tukala ugali na kadhalika, ili tupange na sisi mipango. Hey, mipango haipangwi hivyo. Haleluya. Mipango tunapanga kanisa na watumishi wako hapa. Sasa njoo tupange. Sasa mbona huja tupange sasa? Upange vipi? Tunapanga sisi. Haleluya. Wewe piga magoti, omba.
Amen.
Na hii ni kwa vijana wote. Haleluya. Kidogo hapo uko wapi? Sasa njoo tupange kwamba kadi hizi zitakuwa ni za rangi gani. Wewe upange namna gani? Sasa mnapanga, mwisho mnapitiliza mpaka mnapangua sasa na mengine. Haleluya. Mnatoka mengine yamepanguka, mengine yamepanga, zigi zaga, mambo yaeleweki, huyu anakula njia hii, huyu njia hii. Sasa mimi natoa tu angalizo kwamba kila kitu kanisa litabeba hiyo dhamana. Kama hilo jambo ni la Mungu, basi Mungu ataliwezesha kanisa. Kanisa litakwenda hilo jambo mpaka mwisho, kama tulivyofanya kwa mtumishi wa Mungu Daudi. Haleluya. Tulibeba tukaenda nalo kama la kwetu mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana, pamoja na vita vyote. Kwa hiyo hata na wewe nakusihi sana, wakati huu mlilie Bwana, omba Mungu na usiweke watu moyoni. Haleluya. Kama kuna watu wanakufanyia mambo ya hovyo na umeshawajua, ili wewe uwe salama, achana nao. Haleluya. Angalia mambo mengine ili Mungu akusaidie. Lakini ukienda na watu tu mioyoni, unajifunga mwenyewe. Haleluya. Ndio maana Yesu alisema hivi kwamba tusipowasamehe watu dhambi zao na makosa yao, hata sisi Baba yetu aliye mbinguni hatafanyeje? Hata tusamehe. Kwa hiyo principle mojawapo ya kusamehewa ni pamoja na wewe kufanyaje? Kusamehe. Kwa hiyo naomba sana wakati huu uwe mwaminifu sana na uendelee kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Jambo hili limefika kwetu, tutajua namna ya kuanza nalo. Haleluya.
Amen.
Lakini la pili ambalo naweza nikamaliza, nataka nimalize yote. Basi nafikiri na ile la pili ilikuwa ile ya kutoa kibali cha kuendelea na mambo mengine, lakini pia nafikiri hilo limekwisha, limeshakaa sawa. Lakini la tatu ilikuwa ni tulisema kwamba kanisa litakuwa na ibada ya Sunday school ambayo inaanza saa 3 mpaka saa 4, na mimi leo nimejitahidi sana, saa 3, saa 3 kasoro nimeshafika kanisani. Kwa hiyo Sunday school hii nikasema hii Sunday school kawaida yake huwa anapewa mwalimu special wa kuongoza Sunday school. Kama kuna dharura au kuna mabadilishano ni baadaye, lakini Sunday school huwa inaanza na mwalimu mmoja ili sasa aitengeneze ile Sunday school kwanza. Kwa hiyo sasa tukasema mwinjilisti Daudi yeye ataanza na Sunday school ambayo ameanza leo. Kwa hiyo Jumapili ijayo ataendelea nao saa 3. Kwa hiyo jitahidi kuwahi kanisani ili uwahi kwenye Sunday school. Haleluya. Kwenye Sunday school kuna maswali, kuna nini, kuna kuuliza, kuna kujadiliana. Mimi nikimaliza hapa madhabahuni hapa huwa haturuhusu maswali. Tukimaliza tunamaliza na maombi, shughuli inakwisha. Haleluya. Kwa hiyo ibada sana. Lakini lingine ni kwamba nilisema Jumapili iliyopita mnipe orodha ya wageni, mniandikie wote na viongozi. Mhasibu umekaa na ile daftari la viongozi wale, hujaniletea bado. Kwa hiyo naomba nilipate sasa hivi kabla sijamaliza au kabla sijaondoka kanisani. Kwa hiyo tupate idadi ya viongozi na tupate idadi ya wageni wote. Haleluya. Tuwe nao na namba zao za simu. Kuna watu kazi yao ni kuwaleta watu, kuna watu kazi yetu ni kuwapokea na kukaa nao. Sasa watu wanaletwa, sisi tunakaa zigizaga. Hapana, sio utaratibu. Kwa hiyo tupate majina ya wageni wote ili ujue amebatizwa, hajabatizwa au ni mtu wa namna gani. Haleluya. Kama msaada anapata kwa namna gani. Kwa hiyo naomba sana wageni wote na wale wote ambao hawajabatizwa na wageni wote ambao ni wachanga kwa namna moja ama nyingine, tukasema lazima wawe na darasa maalum, na darasa hilo litafanyika siku ya Jumanne. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Jumanne wale wachanga wote wanaotaka kujifunza neno la Mungu, siku ya Jumanne ni siku ya ibada tena kamili ya kujifunza, kuabudu na kila kitu.
Itaandaliwa mafundisho yenu, chakula chenu mtapata, lakini siku ya Jumanne uwe mfanyakazi uwe nani, jioni kuanzia saa 10 mfike hapa kwa ajili ya darasa maalum la mafundisho. Haleluya. Na nimechagua watu watatu ambao watakuwa ni walimu wa madarasa: Mwinjilisti Daudi, mchungaji msaidizi pamoja na Bibi Odilia. Nyinyi mnaweza kabisa mkapanga mipango ya kuhakikisha kwamba darasa hili linakwenda. Kama kuna mtu atakuwa anafundisha habari za ubatizo, au mwingine anafundisha habari za ujazo wa Roho Mtakatifu, mwingine anafundisha kwamba Yesu ni nani na alikuja kwa ajili gani na kwa nini tunasema Yesu ni Mungu. Mwingine anasema atafundisha matoleo, mwingine anafundisha namna ya kuabudu. Sasa hivi tukifika kwenye ibada hapa, abudu sio mtu anashangaa shangaa hivi, awe anajua. Haleluya. Sasa naomba nyinyi watatu baada ya ibada mkae mwangalie darasa la Jumanne mnalianzaje. Hata mkianza na mtu mmoja, nendeni naye, watakuja 100. Yaani tuna uhakika tunaweza kuwa na uwezo kwenda kubatiza watu 50 kwa mara moja, au 100 au 300. Inawezekana kama mkijipanga sawa sawa kwenye darasa la kuwafundisha watu. Wengine hawahitaji sana. Unajua kwa nini tunaomba wakati mwingine na manguvu yanawarudia? Kwa sababu hawana mafundisho. Kwa shetani anawaonea kwa sababu afya yao ni dhaifu. Haleluya. Sasa nyinyi mkiwa huko kwenye darasa mnaweza mkagundua mkaelewa haraka sana nini cha kufanya. Kwa hiyo naomba sana viongozi, sisi wote tunafanya kazi ya Mungu. Hakuna aliyekuwa mkubwa wala mdogo. Uchungaji usikuogopeshe. Ni nafasi ambayo Mungu ameitoa tu ya utumishi. Lakini siko hapa kusema ni mkubwa sana katika madaraja ya huduma zilizobaki. Hapana. Kwa hiyo naomba nawachukulia kama mtaweza kushirikiana na kupambana kwa ajili ya watu ambao ni wachanga wa kuwalea kwenye mafundisho ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, kumtumikia Mungu kuna gharama, uongozi una gharama zake. Kuacha biashara kwenda kuongea na mchanga wa kiroho ni changamoto, lakini na imani Mungu alichowapa kile kitawasaidia. Kwa sababu mimi nishaikuwa mwalimu wa kufundisha wachanga kwenye wokovu na nimefundisha sana. Haleluya. Na ni wengine nimewazaa wenyewe, wengine ni watumishi wa Mungu kwa kuwafundisha sana. Yaani mwingine hata kuabudu hajui. Yaani ni reality kabisa. Unaposema kama watu muabudu Mungu ni kipengele, yani anafanya kwa sababu amekuona na wewe umefumba macho hapo unanesanesa hivi naye anakwenda hivyo hivyo, lakini hajui. Haleluya. Wengine kuomba hawajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja tulikuwa tunaomba mahali fulani, bwana mmoja hajui nini maana ya yaani hachukuli uzito. Kanisa lilikuwa kama hivi lina nguzo nguzo hivi. Basi akatoka akawa anatafuta kwenye nguzo pale. Halafu alipofika pale akaanza kujikuna sasa kama mbuzi kwenye nguzo pale. Anapanda, anashuka. Si alikuwa anawashwa mgongoni, anapanda, anashuka. Huku watu wako busy. Baba kwa Yesu, pepo toka. Yeye anafanya kazi ya kujikuna. Sha, sha, sha. Sasa hajui kitu. Haleluya. Kwa hiyo ninaomba sana, darasa hili ni muhimu sana, litalitengeneza kanisa na ndiyo msingi wa kanisa, mafundisho. Haleluya. Nafikiri kwa hayo machache nimeeleweka. Nitoe nafasi ya uhuru.